Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Ligi Kuu Bara imesimamishwa kwa muda usiojulikana kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Inatarajiwa hali kuwa shwari hivi karibuni kutokana na dua za familia ya wanamichezo kwa Mungu pamoja na imani za wengi, kwani hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Msimu utakaporejea na kumalizika kwa mwaka 2020, wapo wachezaji ambao muda wao wa kuishi ndani ya klabu zao kwa sasa utakuwa umemalizika. Hivyo iwapo timu inahitaji saini za nyota hao ni rahisi kuwapata. Hapa nitakutajia kikosi ambacho wachezaji watakuwa wamemaliza mkataba kwa pale ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Nitaanza na nafasi ya golikipa Razak Abalora, ambapo yupo zake Azam FC. Umri wake ni miaka 23 na anamaliza mkataba wake mwezi Juni mwaka huu. Alijiunga na Azam FC mwaka 2017 akitokea kwenye akademi ya huko nchini Ghana, WAFA, yani West African Football Academy. Kama kuna timu itamuhitaji itakuwa ni rahisi kusepa klabuni hapo, kwani mpaka sasa klabu ya Azam FC haijaweza kuonyesha nia ya kutaka kumwongeza mkataba golikipa huyu. Japo ya kuwa na uwezo mkubwa, Razak Abalora amekuwa na makosa mengi sana kutokana na anapokuwa langoni anakuwa anaweka utani sana. Na Razak Abalora pia ni moja ya magolikipa ambao wanaongoza sana kwenye upande wa kupoteza muda. Anasifika sana kwenye upande huo Razak Abalora. Hivyo ni mmoja ya wachezaji ambao mwezi Juni watakuwa wamemaliza mkataba. Azam FC bado haijaweza kuzungumza naye kuhusiana na swala hilo. William Lucian Garas ambaye anakipiga kunako klabu ya Polisi Tanzania. Beki huyu amewaichezea klabu ya Simba Sports Club msimu wa 2013, 2014 na 2014, 2015, kisha akajiunga na Ndanda FC. Pia kipindi hicho alisaini mkataba kwenye timu mbili tofauti, ambapo alisaini kwenye Ndanda alafu pia akasaini pia na Lipuli. Pia akapewa kifungo na TFF. Ni moja ya mabeki bora kabisa wa pembeni kwa sasa kwenye ligi kuu bara. Anamaliza mkataba wake mwezi Juni na klabu yake ya Polisi Tanzania. Hivyo kama Polisi Tanzania isipokuwa tayari kumwongeza mkataba, basi huenda akajiunga na klabu nyingine msimu ujao. Mchezaji mwingine ni Andrew Vincent Dante ambaye anakipiga kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Alijiunga na Dar es Salaam Young Africans mwaka 2015 akitokea Mtibwa Sugar. Mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans unamalizika mwezi Juni. Ni wazi ataondoka klabuni hapo kutokana na hapati nafasi mbele ya kocha Luis MR. Na ukitazama Andrew Vincent Dante, kulikuwa na vuguvugu baina yake na Dar es Salaam Young Africans kuhusu mambo yake ya usajili, kusema kwamba hajalipwa mishahara, mpaka kesi yake ikafika kwenye shirikisho la soka la Tanzania TFF, na baadaye wakaleta suluhisho kwamba Andrew Vincent Dante arejee kunako Dar es Salaam Young Africans, lakini baada ya kurejea amekuwa hapati nafasi mbele ya mabeki kama Saidi Juma Makapu, Lamine Moro pamoja na Kelvin Yondan. Mchezaji mwingine ni Pascal Wawa ambaye anakipiga kunako klabu ya Simba Sports Club. Serge Pascal Wawa Fondo, umri wake mpaka sasa ni miaka 34. Alijiunga na Simba akitokea Al Merrikh ya Sudani mwaka 2017 na mkataba wake unamalizika mwezi Juni mwaka huu. Pascal Wawa kuna uwezekano mkubwa akasepa kunako Simba Sports Club na akajiunga na timu nyingine, kwani mpaka sasa Simba Sports Club haijazungumza na Pascal Wawa kuhusu kumwongeza mkataba mpya, kwani Simba Sports Club wamekuwa wakimwinda beki Mtanzania ambaye anakipiga kunako klabu ya Coastal Union ya Tanga, Bakari Mwamnyeto, ili arisi nafasi yake. Hivyo Pascal Wawa huenda akajiunga na timu nyingine msimu ujao. Lakini pia Pascal Wawa amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wanaonyesha uwezo mkubwa kwenye nafasi yake ya beki. Hivyo mpaka sasa lakini Simba Sports Club haijaonyesha nia ya kutaka kumwongeza mkataba. Beki mwingine ni Idi Mobi ambaye anakipiga kunako klabu ya Polisi Tanzania. Mmoja ya mabeki wa kati walioonyesha uwezo msimu huu ni Idi Mobi. Alijiunga na Polisi Tanzania mwaka 2019 akitokea Mwadui kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo mwezi Juni mwaka huu anamaliza mkataba wake. Lakini Polisi Tanzania imeonyesha nia ya kutaka kumuongeza mkataba mwingine Idi Mobi, lakini japo Idi Mobi bado hajaonyesha nia ya kutaka kusalia kunako klabu ya Polisi Tanzania. Azam FC pia imekuwa ikimuhitaji Idi Mobi kwa ajili ya kumpa mkataba msimu ujao. Hivyo kuna kitu kinaweza kutokea upande wa Idi Mobi. Mzamiru Yasini, kiungo nambari 6 wa Simba huyu, tangu mwaka 2017 yupo kunako Simba Sports Club. Mkataba wake unamalizika mwezi Juni mwaka huu na anatajwa huenda Azam FC pia wakamsajili mchezaji huyu. Mzamiru Yasini ya kuonekana uwanjani tangu mwezi Januari tarehe 4 kwenye mchezo dhidi ya watani baada ya kupatwa na majeraha. Hivyo Mzamiru Yasini huenda akaondoka kunako Simba msimu ujao, tukamuona kwenye klabu nyingine. Azam FC pekee ndio ameonyesha nia ya kutaka kumsajili. Hivyo tusubiri tuone ni kitu gani hasa ambacho kitatokea kwa mchezaji huyu. Mchezaji mwingine ni Sharafu Shiboub ambaye anakipiga kunako Simba Sports Club. Alisaini mkataba wa mwaka mmoja na Simba Sports Club akiwa mchezaji huru akitokea klabu ya Al Hilal ya Sudan. Ni moja ya wachezaji ambao hawana nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Huenda akaachana na Simba Sports Club baada ya msimu huu kumalizika, kwani amekuwa hapati nafasi mbele ya viungo kama Hassan Dilunga, Jonas Mkude, Clatous Chama. Ni moja ya wachezaji ambao wameshajenga pale viungo kwenye nafasi ya viungo. Kwa hiyo Shiboub amekuwa anaanzia sana nje, amekuwa ni mchezaji ambaye anatokea sabu ndo anaingia. Hivyo huenda msimu ujao tusimuone kunako klabu ya Simba Sports Club baada ya Simba kutoonyesha dalili ya kutaka kumuongeza mkataba. Mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga ambaye anakipiga kunako Simba Sports Club. Alijiunga na Simba Sports Club mwaka 2018 akitokea Mtibwa Sugar. Pia tukumbuke Hassan Dilunga alishawahi kuchezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mkataba wake unamalizika mwezi Juni. Lakini pia Hassan Dilunga anatajwa kwamba ameongeza mkataba mpya, lakini swala hilo Simba Sports Club hawajaliweka wazi. Kama Simba kweli itakuwa haijamuongeza mkataba mchezaji huyu, kwa hiyo atakuwa ni mchezaji ambaye yupo huru na timu yoyote inaweza ikamsajili. Japo Hassan Dilunga alisema kwamba hawezi kucheza pale kucheza kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya Dar es Salaam Young Africans kuonekana kwamba wana nia ya kutaka kumsaini mchezaji huyu. Marcel Kaheza ambaye anakipiga kunako Polisi Tanzania alisajiliwa akitokea AFC Leopards ya Kenya baada ya mkopo wake kumalizika, ambapo alikuwa ametokea kule Simba Sports Club ambao ndio ilimpeleka kule AFC Leopards ili kukipiga pale kwa mkopo. Lakini baada ya mkataba wake kumalizika na Simba mwezi Juni mwaka jana akasaini mwaka mmoja na klabu ya Polisi Tanzania. Lakini mwezi Juni mwaka huu mkataba Marcel Kaheza utakuwa unamalizika, hivyo timu yoyote ikiwa tayari inaweza ikamnasa mshambuliaji huyu. Japo Marcel Kaheza pia ameweza kuonyesha kiwango kizuri msimu huu, huenda akasalia kunako Polisi Tanzania na Polisi Tanzania wakaweza kumwongeza mkataba mpya kunako klabu hiyo. Mchezaji mwingine ni Reliant Lusajo ambaye anakipiga kunako klabu ya Namungo FC. Tukumbuke kwamba Reliant Lusajo aliwahi kupita pale klabu ya Dar es Salaam Young Africans mwaka 2016. Mkataba wake wa Namungo unamalizika mwezi Juni mwaka huu. Dar es Salaam Young Africans ndiyo inaonyesha nia ya kutaka kumrudisha nyumbani striker huyu ambaye ameweza kuonyesha uwezo mkubwa msimu huu. Mchezaji mwingine ni Sixtus Sabilo ambaye anakipiga kunako Polisi Tanzania. Alisajiliwa akitokea Stand United ya Shinyanga na kupewa mkataba wa mwaka mmoja na Polisi Tanzania. Sabilo anatajwa kujiunga na Simba Sports Club, hivyo huenda msimu ujao tukamuona kunako Simba Sports Club kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha msimu huu. Hapa nilikuwa nakutajia tu wachezaji 11 ambao kama una timu yako unataka uitengeneze, basi kuna wachezaji 11 ambao tayari mikataba yao mwezi Juni tu inakuwa imemalizika. Kama nilivyokuambia, nikakutajia wachezaji hao 11 ambao ni Razak Abalora ambaye ni golikipa, William Lucian unaweza kumpanga beki 2, Andrew Vincent ukampanga beki 3, namba 4 Pascal Wawa, namba 5 Idi Mobi, nambari 6 Mzamiru Yasin, nambari 7 Sharafu Shiboub, nambari 8 Hassan Dilunga, 9 Marcel Kaheza, 10 Reliant Lusajo na 11 Sixtus Sabilo. Ni kikosi ambacho kinakuwa kimekamilika kabisa. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.